Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa wananchi ambao tunaona hapa amekula bendera ya Tanzania, kijani, njano, nyeusi, njano tena afu chini blue. Lakini pia kushoto kwangu hivyo hivyo, na tukizama akiwa na bango ambalo limeandikwa Tanzania yetu kazi na masoko. Ni wazalendo lakini pia ni mashabiki wa wananchi. Ni wazalendo kwa sababu wananchi ni timu wananchi.
Sisi kama mimi hapa timu yangu hasa nayopenda mimi timu Polisi Tanzania. Mimi ni shabiki wa Polisi Tanzania, lakini kwa sababu leo jambo la mwananchi na mimi mwananchi. Jana mwaka jana au sio bana, timu ya mwananchi imetuletea heshima kubwa sana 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 kwa hatua ambayo ilikuwa imefika, lakini jitihada na juhudi kubwa Mama Samia Suluhu Hassan amesupport timu, amesupport chama. Kwa hiyo na maana kama sisi tukiwa kama wana wa Tanzania tuko na leo bora tuje tusupport bi mkubwa, tuje tuwasupport wananchi.
Sasa yani mantiki ya nyie kujichora hivi bendera ya taifa.
Bendera ya taifa. Hii tumejichora bendera ya taifa. Sisi ni wazalendo. Sisi ni wazalendo halisi halisi kabisa kabisa. Kwanza tunatangaza utalii wa nyumbani. Au sio bana, bendera yetu izidi kupepea vizuri, lakini jengine tuko na bi mkubwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, au sio bana, mwana michezo anatupendea, anatutakia kila la heri vijana, au sio bana, kwa kitu kama hicho madam.
Na ile bango hapa mmeandika Tanzania yetu kazi na soko. Soka ikiwa inamaanisha nini?
Kazi na soka, kwanza tufanye kazi. Tukishamaliza kufanya kazi jioni tunaingia kwenye michezo. Michezo sasa hivi imekuwa ajira sana sana. Juzi kati hapa nadhani tuliona mgogoro kati ya baina ya Faisali na Chama la Wana, au sio bana, Yanga da African. Mama kaweka sawa. Lakini kiukweli kabisa Faisali alikuwa anajaribu kuangalia maslahi yake kutokana na maslahi anayolipa. Kwa hiyo sasa hivi michezo ni ajira, tena bonge moja la ajira. Tunamwona Samatta, mimi mtoto wa Mbagala, mimi mtoto wa TMK, tunamwona Bloa na mijengo kibao. Yaani yule mjinga ana bajaji mpaka nyingine hata hazijui, anatoa misaada mpaka inapitiliza. Unaona bwana? Lakini kupitia nini? Kupitia mpira. Kwa hiyo sasa tunasemaje, kazi na soka, tunafanya kazi. Tukimaliza kufanya kazi tunakwenda kwenye michezo, au sio bwana?
Umeniambia wewe ni shabiki wa Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania kindaki ndaki.
Mfano ikitokea leo umekuja siku ya wananchi, sababu ni mwananchi. Ikitokea Simba Day pia utakuja ukiwa katika muonekano.
Yaani madam unachelewa, sisi tunataka Simba Day tutakuja, Yanga Day tutakuja, tutakuja kuupiga mwingi vile vile kama anavyopiga Mama Samia Suluhu Hassan, kama anavyopiga bi mkubwa, na sisi tunaupiga hivyo hivyo mwingi.
Wanakuita nani tena?
Mimi jina langu naitwa Koka Star.
Nikupongeze sana.
Mtoto wa Kizigua kutoka Handeni.
Sasa mzigo unachagua Polisi Tanzania, mimi Mchaga.
Sawa, ni sahihi kabisa, inategemea na malezi ambayo tulio sisi, mimi na huyo dogo janja huyo mwenye midevu kama Stiliwaya. Sisi tumelelewa katika maadili ya nidhamu. Tumelelewa katika mifumo hiyo ya majeshi, au sio bwana? Kwa hiyo kukua kwetu tumekuwa katika kota mpaka tumekuwa watu wazima leo, au sio bwana? Tunatumikia taifa. Kwa hiyo lazima tulipende, lazima tuipende polisi. Mimi nipenda Polisi Tanzania. Huyo amekwenda kukaa JKT, amekaa sana JKT. Kwa hiyo najua naye atakuwa anaipenda JKT kwa sababu alitokea huko.
Bwana nikupongeze sana sana.
Asante sana madam, karibu sana katika siku ya wananchi. Mama Samia wakai kujua anaupiga mwingi mpaka anapitiliza, yani mpaka change inabakia.
Asante sana. Lakini pia kulia kwangu nipo na mwanasoka ambaye naye ameshikilia bango, lakini pia ni mzalendo kama tunavyomuona akiwa amekula bendera ya Tanzania katika mwili wake. Anakuita nani tena?
Mimi naitwa Hussein Ayubu, jina langu la sanaa naitwa Makunduchi.
Ndio.
Yeah, nimekuja kiuzalendo zaidi, nadhani kama alivyoongea ndugu yangu hapa, sisi ni wazalendo. Kwa hiyo tumekuja kuisapoti Yanga kwa sababu Yanga kwa hatua ambayo inafikia na usajili ambao waliofanya, Yanga inayokuja itakuwa ya kimataifa zaidi.
Na tukiachana na uzalendo, ni shabiki wa timu gani?
Mimi JKT Ruvu.
JKT. Na wewe ni askari nini?
Mimi JKT Ruvu nimelelewa katika mazingira yale, wazazi wangu hapo kule, kwa hiyo mimi nimekulia kule, kwa hiyo mimi ni timu yangu ni hiyo JKT Ruvu.
Swala la mama kuunga mkono mpira wa miguu, nyie kama wazalendo pamoja na mashabiki mmelipokeaje?
Ase tumelipokea kwa mikono miwili sana, safi sana. Mama abagui anasapoti michezo na ndio maana kiwango chetu cha mpira wa Afrika kiwango kinakuwa, kiwango kimeshafikia kikubwa, na ndio maana tunamsapoti bi mkubwa, tukaja na ujio wetu Tanzania yetu, kazi na soka.
Tukiwa tunafahamu kwamba soka ni burudani, unapenda kuambia nini pia mashabiki wa timu zote katika kuhakikisha kwamba wanaleta uzalendo katika kuhakikisha ni jambo la nchi ama la kimpira?
Mimi nasema Watanzania nawaambia tuwe wazalendo zaidi, tusifuatilie tu Simba na Yanga zetu, tubezi sana kwenye uzalendo, kwa sababu ukiwa mzalendo alafu baadaye ndio unafuatilia timu zako Simba na Yanga. Kwanza uzalendo, alafu baadaye ndio Usimba na Uyanga.
Mwananchi leo na Berkane anapita apite?
Mwananchi leo kwa sababu wamesajili wana kikosi kizuri, wao jamaa wanapigwa 3-0, hawatoki, wanapigwa 3-0.
Kikosi cha Mwananchi msimu huu umekionaje kwanza?
Halo kikosi cha mwananchi msimu huu hatani, yani ile pale sio usajili, lile ni balaa. Yaani wamefanya balaa aise.
Wewe umeniambia ni Ruvu eh?
Mwana Simba Day tutakuona hapa.
Kama kawaida mimi Simba Day nitakuwepo kwa sababu sisi wazalendo tutakuwepo kiuzalendo, kwa sababu Simba naye ni timu ya Tanzania, tutaisupport kama kawaida. Sisi ni wazalendo. Timu yoyote hapa ikiwa na jambo lazima tuje. Sisi ni wazalendo.
Hebu sema jambo moja na Mama Samia.
Mheshimiwa Mama Rais kwanza anaupiga mwingi, ni rais ambaye ni rais wa kwanza kwanza Tanzania hapa, ni mwanamke, yani amefanya vitu vikubwa na imani atazidi kufanya vitu vikubwa zaidi. Mimi nawaambia tu wa Tanzania tuzidi kumsupport mama kwa sababu mama ni mtu wa kusapoti michezo, kwa hiyo tuendelee kumsupport bi mkubwa.
Mwanangu umetisha na nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante. Ndivyo hivyo ambavyo pia ameweza kuzungumza wazalendo ambao wamekula uzi wa bendera ya taifa, lakini pia amekuja kutoa sapoti kwa timu ya wananchi. Huyu hapa ni shabiki wa Polisi Tanzania, lakini kulia kwangu ni shabiki wa Ruvu Shooting. Lakini katika suala la uzalendo amekuja kutoa sapoti na nakwambia pia Simba Day watakuwepo hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Estadio Lupaso, Dar es Salaam. Na ndivyo ambavyo tumeenda kumaliza. Nikusihi tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare katika familia ya Dozen Selection.